Watanzania wenzangu, kabla hamjawapigia kura wagombea wa vyama vya upinzani, fanyeni homework. Natambua wengi wetu hatujafanya homework ya kutosha. Wakati mnapongeza ajenda za wapinzani kuhusu kuleta utawala wa demokrasia, uhuru, haki, usawa, hebu nendeni kwa wapinzani kwanza, mwangalie misingi ya uendeshaji wa vyama vyao kabla hamjarudi kwenye karatasi ya kura. Naam, sasa safiri nami tuwatazameni wapinzani hawa katika nyanja mbalimbali. Kwanza wanaimba demokrasia. Sijui ni demokrasia ya wapi hii ambayo wao wenyewe hawaishi kwenye vyama vyao. Ndugu Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema tangu mwaka gani? Hakuna mwanachama mwingine atakayefaa kuwa mwenyekiti isipokuwa Mbowe peke yake. Tuliambiwa na waliokuwa kwao kwamba ukigusa kiti cha mwenyekiti unakiona cha moto. NCCR Mageuzi wanatafunwa na ugonjwa ule ule unaowatafuna Chadema. Ndugu James Mbatia amekamata nafasi ya mwenyekiti tangu mwaka 2000. Huko NCCR Mageuzi hakuna mwanachama mwenye uwezo wa kuwa mwenyekiti ila ni Mbatia peke yake. Kule ACT kuna nafasi inaitwa kiongozi mkuu wa chama, iko juu ya mwenyekiti. Hiyo nafasi haigombewi, bali kiongozi mkuu huyu atabaki kuwa huyo huyo, ndugu Kabwe Zito. Hii ndiyo demokrasia wanayoitaka kutuletea. Hawa ndio wapewe nchi waiongoze kwa misingi ya demokrasia ya aina hii. Watang'ang'ania madaraka hawa watu kwa kuwa usultani ni jadi yao. Wanapata wapi hata ujasiri wa kuimba demokrasia huko majukwani? Ndiyo demokrasia wanayoitaka kutuletea hii. Pili, wanazungumza kuhusu uhuru na ndiyo kauli mbiu yao ya uchaguzi. Hebu tuangazie kwenye vyama vyao. Kweli wanachama wana uhuru wa kuhoji huko? Tuna mifano ya wanachama waliojaribu kuhoji kuhusu matumizi ya fedha shilingi 500,000 wanazozichanga wabunge wa Chadema kila mwezi kutoka kwenye mishahara yao, ila majibu waliopewa ni kwamba hakuna kuhoji, na ukihoji unaundiwa zengwe la kufukuza wanachama. Wanaishi imani wanayoinadi kila siku ya uhuru wa kujieleza, na huu uhuru wanaotaka kutuletea Watanzania. Tatu, Watanzania wenzangu, mtakumbuka hivi majuzi baadhi ya wabunge wa kike wa Chadema walisimama na kutuhumu uongozi wa juu wa Chadema kuhusu rushwa ya ngono. Uongozi ni maadili, na kiongozi anayekiuka maadili ya kiuongozi hafai kuwa hata kiongozi. Hivi kama viongozi wa Chadema wanatumia nyadhifa zao kugawa ubunge kwa viti maalum kwa rushwa, hawa wakipewa nchi wakawa na rasilimali, dola na fedha, si watagawa uongozi kwa watu wasiofaa hata kuongoza kwa misingi ya rushwa? Na atakayeumia ni mimi na wewe tutakaoongozwa na watu hawa. Wanapata wapi uhalali wa kuongoza nchi ili hali hawana maadili ya kiuongozi? Nne, hivi Chadema haipati ruzuku ya kutosha kujenga ofisi yenye hadhi ya chama kikubwa cha upinzani chenye wabunge wengi bungeni? Leo hii wanachangisha fedha kama vile hawakujua kwamba mwaka 2020 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Serikali ni mipango, na mipango yenyewe ipo ya muda mfupi mfupi na ipo vile vile ya muda mrefu. Kitendo cha kuwachangisha fedha za kampeni wa Tanzania kitoshe kukufumbua macho wewe Mtanzania mwenzangu kwamba hawa watu hawafai hata kupewa kuongoza kitongoji. Kama wameshindwa kuweka mipango ya kuendesha chama chao wenyewe, wataweza kuwa na mipango ya kuendesha nchi? Waingereza walisema first impression matters, wakaongeza msemo mwingine, charity begins at home. Tanzania, shtukia janja ya hawa watu. Tano, utu, mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania unamezwa na watu wanaotaka kuwa viongozi wakubwa wa taifa hili waliojificha katika kichaka cha kuleta uhuru kwa mwavuli wa vibaraka. Tumeshuhudia mgombea wa urais wa Chadema akihojiwa madaraka kadhaa ndani na nje ya nchi kuhusu ushoga. Katika majibu yake bila hata chembe ya haya, amesisitiza kwamba sio jukumu la serikali kuingilia faragha ya mtu. Jibu hili linamaanisha kwamba anaunga mkono ushoga. Mungu atuepushie mbali. Uko wapi utu wa Mtanzania chini ya uongozi wao? Yako wapi maadili ya Watanzania chini ya uongozi wao? Ziko wapi mila, Tamaduni na desturi za Mtanzania chini ya uongozi wao? Mimi na wewe Mtanzania mwenzangu usiyependa kushiriki dhambi hii ya kuliingiza taifa letu katika giza nene, tushtukie njama za watu hawa waliojificha nyuma ya mabeberu kupenyeza ajenda zao za giza na kishetani. Hitimisho katika muktadha wa hoja zangu juu ya uendeshaji na ajenda za vyama pinzani, Tanzania mwenzangu utakubaliana nami kwamba vyama hivi vya upinzani vinakosa uhalali wa kuliongoza taifa hili kwa sababu vimejengeka katika misingi isiyojali demokrasia, huru, maadili ya kiuongozi, vile vile vimejaa rushwa, ubadhirifu, havina mikakati wala mipango ya maendeleo ya muda mfupi na muda mrefu. Tanzania yoyote makini, mzalendo na mpenda maendeleo hawezi kuitumbukiza nchi hii katika mikono ya viongozi wa aina hii.